Mwenyeji Mbeya City wanakoma kumwanya, wako kwenye uwanja wa nyumbani wakiwa wanakabiliana na Ruvu Shooting. Si mchezo mwepesi. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Timu zote mbili zikiwa zinaelekea dimba la Sokoine, vita ya alama 3, sare 12 na wamepoteza michezo 10. Uwiano wa magoli ni 20 kwa 27 zote mbili hizi. Mwamuzi wa mchezo ni Eli Sasi kutoka Dar es Salaam, line 1 ni Mohamed Mkono, Efroni Ndisa ni line 2 na Joakim Akamba. Katika mchezo wa kwanza Mbeya City wenyewe hawajafanya mabadiliko sana, lakini bado wameendelea kuwa na silaha zao za kutumainiwa. Juma Ndanda Luizio na Kibu Dennis kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa na tija hivi karibuni. Richardson Gondia, Ibrahim Seleman. Ruvu Shooting leo wanamkosa nyota wao Fuli Zulu Maganga, lakini kama haitoshi ataendelea kuwapo mchezoni Abrahman Musa. James Msuva leo yuko kikosini, lakini eneo la kiungo limeendelea kutawaliwa na pacha Matias Lule, bado ameendelea kuwa nguzo imara kwa Mbeya City, hasa katika michezo mitatu hii iliyopita. Yupo Charles Boniface Mkwasa Master yuko kwenye bench la Ruvu Shooting, msaidizi wake ni Rajab Mohamed. Hizi ni takwimu za kuanzia mwaka 2016. Amesharuhusu Eli Sasi na twende na muziki. Hizi ni show za Vodacom Premier League. Salman Ibrahim amemtengenezea mpira mzuri Kibu Dennis, one against one, haikuwa nzuri kwake. Haji Mwinyi Mgwali amejaribu angalau kutengeneza nafasi kadha wa kadha, wakifika zaidi. Kibu Dennis amefika kwenye box, ni nafasi kwa Mbeya City. Dr. Chacha amechelewa. Richardson Gondia kona. Kibu Dennis, na wakati huu ambako Kibu alipambana tengeneza mpira v kosa maelewano nukta chache tu, na ni mlinzi ambaye alikuwa ndiko ambako alikwenda pigwa kona, kichwa, mpira umeondoshwa kwenye eneo. Wakati mzuri akiondoka wakati huu Zubeiri Dabi na Shaban Msala, foul ko chini. Uromi David kutana na kigingi hiki cha shabiki hao wa Mbeya City wakipambana kila pande za uwanja. Imefika aliko Abraman Musa, wako kwenye box, Ruvu Shooting amemjaribu pale pale Harun Mandanda kuonyeshana ubavu wapi pa kuweka. Ana hadaa moja nzuri sana, full straight au Bidii Hussein kwenye pigo lile. George Sangija, ni David Mwasa ambaye alikuwa nyuma. Badiliko ni Cassian Ponera ndio ambaye ameenda kuingia Renatus Kisase. Jambo limekuwa si jambo. Iman Ibrahim wanao Mbeya City, Kibu Dennis on target, no. Taratibu wanasogea Mbeya City kwenye miguu ya Kibu Dennis ndiko ambako panatazamiwa. Medanganya vizuri sana nje ya 18, foul. Eli Sasi amezama kwenye mfuko wa fulana yake, ni kadi ya njano ya kwanza kwa William Patrick. Lile Juma Ndanda Luizio Juma geuka upande wa pili, cross changanisha vizuri sana. Oh, George Sangija flying header ni moja kwa moja, ile amechumpa akapaa kichwa cha mchupo. George Sangija amevaa mabomu, iwekwa kwenye njia, imemkuta Abraman Musa kwenye eneo zuri, cross amekataa Harun James Msuva. Mwisho wa mpira bado anajaribu kutafuta mwendo, amekuwa ni mwepesi kwa George Sangija. James Msuva ni kumbukumbu tu ya kile ambacho alikuwa akifanya wote. Pengine Brahman Musa alifanya setup na ikaguswa kidogo. Uromi, oh! What a save! Msuva amekunjua mguu sawa sawa. Mandanda akawa shuhuda, akamwambia ziko vipi, Imewekwa chini uangalizi mkali sana Graham kona kisha kwenye kichwa cha George Sangija. Ibrahim, Mbeya City wako kwenye eneo la hatari la Ruvu Shooting, nyosha mguu na ni silaha nzito iliyomwaminisha kwenye nafasi ile, lakini si mpira ambao umezaa matunda. Ni half time. Half time uwanja wa Sokoine Mbeya, mchezo wa Vodacom Premier League, angalau waendelee kufufua na matumaini ya kubaki Vodacom Premier League kwa msimu ujao. Hali si shwari. Dosha James Samuel basi na mafanikio yoyote imewekwa chini, foul. Wakati amekutana na George Sangija na si mara ya kwanza, wakati bora zaidi kwenye mchezo huu wa leo. Pia wako kwenye box Mbeya City, Juma Ndanda Luizio nje kidogo 18, Kibu Dennis wamegawa mpira, Juma Ndanda Luizio, Kibu Dennis, Kibu Dennis offside chache tu. Kibu Dennis alichokifanya ni tofauti na kile ambacho anaweza kukifanya. Eneo ambalo alikuwa amesimama kwa kuangalia, kuna mtu ambaye alikuwa akimweka na kibendera kilinyanyuka baadaye kuonyesha kwamba ni offside. Namna gani Haji Mwinyi Mgwali imewekwa nzuri sana ndani, nafasi moja kwenye milioni, na ni mtaalam kwenye jambo hili ni Mwasa David, mpira wa chini! Oh, David Mwasa, kipi huwezi kufanya kwenye aina hii ya mipira? Ni kipi ambacho unakwama kwenye aina hii ya mipira? Na kwa nini wameshindwa kuzuia? Ni bao miongoni mwa mabao ambayo yanafungwa na David Mwasa kwenye uwanja huu. Hiki ni kitu ambacho anakifanya bora na kimekuwa bora zaidi kikiwanyanyua mashabiki wa Mbeya City vitini. Concabulous, fantabulous, superb. Alichokifanya ni kuuburuza tu akiuweka chini, low angle, hadaa ambayo ilitumika kuwahadaa walinzi wa Ruvu Shooting. Amefika kwenye box, ni mara nyingine tena Juma Ndanda! Hii nini tunaona? What is this? Mbeya City wamecharuka. Hapa ni mpunga, hapa ni mchele, kitu super. Dakika mbili tu zimetosha kuwatia kichaa mashabiki wa Mbeya City majukwani. Wakucheka wanacheka, wakulia wakulia, wangoma nilibeneke mpaka kuna kucha, hakuna kulala. Nikwambia Ruvu Shooting watafunguka wacheze kwa nukta chache, wamejiamini wakatoa nafasi. Juma Ndanda Luizio, mguu mkukunde, mguu kwenye nyama, kaweka kitu ya sherehe. Ni bao lingine. Frankie Kobela, mtoto wa nyumbani. Mbeya City ni timu ambayo amehudumu. Patrick ni wao sasa. Uromi ameucheza ndani, aliko Brahman Musa, pasi nzuri, David Uromi ndani, nukta chache na pale ambako alikuwa amesimama James Msuva. Fanikiwa kuondoka sasa. Kibu Dennis anaopata mwendo mbele ya Renatus. Kibu Dennis near post, haikuwa nzuri kwake. Macho aliona vizuri, lakini nadhani pasi ingekuwa maridadi ama maridhawa mno ndani kule ambako Juma Liuzio tayari alishauma meno. Angaliwa zaidi ya Radius anaingia kuchukua nafasi ya Haji Mwinyi. Suleiman Ibrahim weka kwenye njia, Seleman tena wanaonana Mbeya City na wanatakata hasa. Kibu Dennis na wisha. Kibu Dennis, oh, target. Ni suala la hadhi tu, ageuka akafanya counter attack. Yep. Nyosha mguu Frankie Kobela. Oh! Hii ni jaribio zuri na nafikiri ni kitu ambacho alikuwa anaendelea kukikosa Ruvu Shooting kwa muda mrefu. Attempt ambayo amefanya Frankie Kobela ni majaribio kadha wa kadha ambayo alitakiwa aendelee kufanyika. Amua pale watu wa huduma ya kwanza, lakini wakati huo Kibu Dennis anakwenda kupumzika na sasa anampisha mshambuliaji mwingine ambaye amewahi kutengeneza jina kubwa nchini Tanzania, wachezaji wawili wa timu moja hapo zamani. Huyu ndio Kibu Dennis. Namna hiyo hii, ukisikia alamba alamba ham, ndio vitu hivi, unavyokuja ndio unavyopokewa. Ameiona shughuli Renatus, kazi ilianzia hapa. Ni mtu ambaye ana skills za kutosha, lakini vipi kuhusu William Patrick na nyuzi 360 hizi, alafu katikati ya miguu ham, kapita na mtu wa Brahman Musa Eko Kibu Dennis, one touch one tuliza ile inaitwa. Charles Lukindo kama mbadala wa Juma Liuzio. Juma Liuzio ndo ambaye anakwenda bench na nafasi yake ni hiyo ambayo inachukuliwa na Hebe Charles Lukindo, naye alicheza cross nzuri, Siraj Juma. Zipo nyakati ambazo zimewahi kuwakuta Mbeya City kwenye dakika kama hizi. Nakumbuka misimu miwili iliyopita mchezo dhidi ya Young Africans hapa alifunga Idi Naldo. Same setup, same goal. Oz. Cross pass nzuri imefika ndani. Good setup. Amehofia. Nyosha mguu nje. Namna hiyo ikamwagwa cross ambayo ilienda ikamkuta Pastor Atanas, setup yake ya awali akaikataa, ikawa ni ngumu. Ni full time na ni alama tatu kwa Mbeya City. Wanakoma kumwanya, wanaweka heshima nyumbani. Na hii ni takwimu kwa dakika 90 baada ya mchezo wenyewe. Mbeya City wamepiga mashuti matano ambayo wamelenga lango, matatu Ruvu Shooting, mashuti 10 ambayo wameenda nje ya lango. Ruvu Shooting wakipiga mashuti manne, kona jumla ni 6, 4 ambazo zimepigwa na Mbeya City, 2 zikipigwa na Ruvu Shooting. Foul jumla ni 36, 20 zikipigwa na Mbeya City na ni 16 hizo ambazo zimechezwa na Ruvu Shooting. Offside 5, 2 kwa Ruvu, 3 kwa Mbeya City. Yellow card zikiwa ni 3 kwa ujumla kwa mchezo mzima, lakini ni 2 ambazo ni moja zaidi ya Mbeya City ambazo zimeenda kwa Ruvu Shooting. Umiliki wa mchezo ni asilimia 55 kwa Mbeya City dhidi ya 45, huku mchezo ukishuhudia kumalizika kwake bila kadi nyekundu. Vinginevyo ni alama 3 kwa Mbeya City ambazo zinaongezeka hapa. Vita ya kukwepa kushuka daraja inaendelea kuwatupa mkono Ruvu wakiwa wamepapaswa kwenye ardhi ya ugenini. Full time hapa katika uwanja wa Sokoine Mbeya, ambako Mbeya City wameongeza idadi ya magoli yakiwa ni magoli 9 kwenye michezo miwili iliyopita. Mbeya City 2, Ruvu Shooting 0.